Kwanza tuanze, wazo la EP limekujaje kwa siku ya leo?
EP imetokana na Nandy Festival. Tumeona sio mbaya tukiondoka na nyimbo katika tour yetu, kwa sababu tour itakuwa na miezi kama mitatu hivi, nitakuwa ndani ya tour. So tukaona sio mbaya kuwa na EP yenye ngoma 4. Moja wapo ni hiyo ngoma ambayo unaisikia hapo inaitwa Nimekuzoea.
Bonge la ngoma, bonge la ngoma, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hizo ngoma tatu ambazo pengine bado hatujasikia, kuna collab humo ndani kwa hizo nyimbo nyingine?
Wewe nenda utaona tu. Iko pre-order, nyimbo tatu zitakuwa open tarehe 17, lakini kama unahitaji kusikiza iko kwenye all digital platforms, pre-order then utapata.
Kuna shabiki pengine anauliza video ya ngoma hii ambayo tunaisikia hapa inatoka lini labda?
Very soon nikirudi kutoka Kigoma.
Nandy, hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanapambana sana, labda pengine kwa wadada ambao pia wanatamani kuingia kwenye career hii, pengine labda siri ya mafanikio hasa nini?
Asante. Asante sana. Kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kuwa na juhudi, yani kuwa focus, hicho ndio kitu kikubwa, kuwa focus na kile kitu ambacho nakihitaji. Yes.
For how long labda umechukua muda wako kutengeneza EP yako kwa muda gani labda?
Kama mwezi mmoja. Yeah.
Sawa, tunaelekea Kigoma. By the way, najua utakuwa umejipanga kwa ajili ya mashabiki wako wa Kigoma. So far tupe briefing kuhusiana na kuelekea Kigoma maybe.
Tunaondoka leo alfajiri ya leo saa 10, I think tutakuwa airport wasanii wote na timu yetu nzima. Tutafika huko kesho mapema sana, activation zitaanza mji wa Kigoma mpaka Jumamosi kufikia usiku, siku ya tukio lenyewe. Yeah.
Na tofauti na show, labda kingine ambacho unaenda kufanya Kigoma ni nini?
Ndio hizo activation ambazo nimezisemea.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Kigoma kwa mara ya kwanza tunaanzia huko?
Yes, Kigoma ni mji ambao watu wengi wanaona ni mbali kwanza, and then burudani ni chache. Kwa hiyo tukaona sio mbaya Nandy Festival kuiweka katika full package na kwenda kuwapa muziki mzuri ya.
Nandy Festival, comment ni nyingi sana. Nandy hajawapa nafasi sana watoto wa kike, amewapa nafasi watoto wa kiume. Labda ni kwa nini imekuwa hivi?
Hapana, watoto wa kike wako katika mikoa inayofuata. Unajua katika Nandy Festival kuna kuaga na mkoa special kwa ajili pia ya wasichana. So nikaamua kwa sababu iko too close, I think tukitoka mkoa wa pili wa tatu ndio unafuata wasichana tu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuwapa nafasi kwanza wanaume mpaka tutakapofikia hatua kwenda wasichana tu, ili iwe na uniqueness.